Miongoni mwa sekta muhimu sana inayoingiza mapato mengi na kukuza uchumi wa sehemu husika. Vivutio vya utalii mkoani Dodoma vikiwemo vya michoro ya kale juu ya uso wa miamba pale Kolo almaarufu Kondoa Irangi, misitu ya wanyamapori wakiwemo wanyama wakubwa wanne katika mapori ya akiba ya Mkungunero na Swagaswaga. Dodoma ya sasa wamekuja na mkakati ambao kwa sababu ya hadhi ya kuwa makao makuu ya nchi, wanataka kila uwekezaji unaofanywa Dodoma uwe ni utalii.
Lakini tunao utalii wa aina nyingi katika mkoa wa Dodoma, na tunataka kwa kweli Dodoma uwe ni mji wa utalii au Dodoma kuwa ni mkoa wa utalii. Nikianza kueleza kidogo kuhusu Kongwa tunapoingilia toka Dar es Salaam, pale Kongwa kunaenda kufanyika mambo makubwa ya utalii ya hasa ya aina mbili. Ya kwanza ni lile utalii wa ukombozi. Pale Kongwa ndio eneo ambalo kulikuwa na kambi za wapiganaji kujifunza juu ya ukombozi wa nchi zao. Nchi sita za Afrika mapinduzi yake yameanzia pale ya kwenda kufanya ukombozi wa kupata uhuru wa nchi zao, ikiwemo Angola, ikiwemo Afrika Kusini, ikiweko Msumbiji. Yote hayo mapinduzi yake yameanzia katika eneo la Kongwa. Sasa eneo lile ni eneo la kumbukumbu, ni eneo lenye historia ambayo inatakiwa kuhifadhiwa, inatakiwa kuenziwa kwa njia ya utalii. Kwa hiyo tunaenda kuweka uwekezaji mkubwa pale wa kuweka majengo ili wote wanaokuja pale waweze kuona historia nzuri ambayo baba wa taifa kwa kweli aliianzisha na aliifanya na akafanikiwa kufanya nchi zile zikapata uhuru, na nchi zile mpaka leo zinalienzi eneo hilo kama chachu ya ukombozi wa nchi zao. Lakini kivutio kingine ambacho kiko Kongwa ni uwepo wa ranchi ya taifa, ambapo pia kunaenda kuwekwa uwekezaji mkubwa zaidi ya ule uliopo. Ukifika pale utaweza kuona makundi makubwa ya wanyama, magwaride ya wanyama. Utaweza kupanda farasi ukatembea pale, utaweza kupata aina za nyama unazotamani kula ambazo zitakuwa zimetengenezwa kitaalam. Lakini tunajua Dodoma utakula nyama peke yake, utasindikizia na kinywaji cha Dodoma ambacho tunasema wine ni kwa ajili ya Dodoma. Lakini utapokuja Mpwapwa, Mpwapwa utakutana na historia nyingi. Historia ya kwanza utakutana nayo ni njia ya wakoloni ambayo imepita katika wilaya ya Mpwapwa, ambayo sasa hivi imeshaainishwa na inaanza kushughulikiwa ili watalii wanaopenda utalii wa kihistoria waweze kuja kuona sehemu ile na kujua historia ambayo ilikuwepo na wapi ilifanyika na mambo gani yaliyofanyika pale. Kwa Mpwapwa kutakuwa na utalii wa historia, lakini pia Mpwapwa kuna sehemu ambazo zina maji ya moto, lakini Mpwapwa kuna sehemu ambayo ni kama kreta, imekaa kama kreta ambayo tumeanza kuiamsha sasa ili ikiwa na wanyama wote itumike kama eneo la utalii wa wanyama. Lakini pia Mpwapwa kutaendelea pia kuwa na utalii ambao hauwezi kufanana na kwingine. Mpwapwa ni wilaya ambayo inaongoza kwa kuwa na madini mengi katika nchi ya Tanzania. Pale kutakuwa na utalii wa madini. Lakini unapokuja eneo la Chamwino kutakuwa na utalii pia wa aina tatu. Utalii wa kwanza utakuwa ni utalii wa utamaduni. Wagogo, asili ya kabila la Wagogo wanazo ngoma nzuri ambazo huziwezi kuzipata popote. Na ngoma zile zimekuwa zikitumika sio tu ndani ya nchi ya Tanzania, mpaka nje ya nchi zimekuwa zikialikwa, na kila mwaka kumekuwa na kitu kinaitwa utalii wa ngoma za Chigogo ambako wamekuwa wakishindanishwa, na tunafahamu ngoma zile kwa ubora wake. Hata mwaka huu wameenda kwenye mashindano ya kitaifa ya ngoma za nchi nzima na ngoma za Kigogo zimeshika nafasi ya pili kitaifa. Kwa hiyo pale kutakuwa na utalii huo wa ngoma za asili ambako tutapata nafasi ya kuona utalii wa ngoma za Kigogo na kujua utamaduni wao na tamaduni za watu wa Dodoma. Lakini pia pale eneo la Chamwino kutakuwa na utalii wa zao letu la zabibu ambako kuna shamba kubwa pale panaitwa Chinangali. Chinangali kumewekwa mashamba ambayo yatakuwezesha kufanya utalii wa kuangalia zao la zabibu kuanzia linavyopandwa, linavyotunzwa, linavyokuzwa, zabibu inapoiva inachumwaje na baadaye inaweza kutengenezwaje mpaka ikatengenezwa juisi ya zabibu mpaka ikatengeneza wine. Lakini hapa Dodoma kunajengwa mnara ambao utakuwa ni mnara mrefu Afrika.
Ambao utatutambulisha kama kitambulisho cha Dodoma, au kwa Wagogo tunasema ni icon ya Dodoma. Pale itakuwa ni eneo la utalii ambalo linaandaliwa kwa ajili ya kuwa na huduma mbalimbali za kitalii, na mtu akija pale basi aondoke na kumbukumbu kuwa hile ndio Dodoma na pale ndio Tanzania. Dodoma pia ukienda katika wilaya ya Chemba utakutana na utalii kule wa Swaga Swaga, ambako kuna pori la akiba pale ambalo lina michoro ya kihistoria, lakini pia zaidi ya michoro lile lina wanyama ambao unaweza ukaona kama ambavyo wanyama unakuta mahali pengine. Utalii mwingine uliopo katika wilaya ya Kondoa ni pori la akiba la Mkungunero ambalo lina wanyama aina zote. Kwa mkoa wa Dodoma pia tumejipanga kuwa mkoa wa utalii, na unaona hivyo nilivyotaja ni aina zote za utalii huenda ukazipata Dodoma, usihitaji kwenda mahali pengine. Yote hayo yanaipelekea Dodoma historia ambayo haikuwekwa. Ukimwambia mtu Dodoma kuna utalii, hakuna anayekuelewa. Na hata mimi nasikia watu wengi wanapanga wanasema si kaskazini, kusini, lakini hawajataja kati kwa sababu hawajui Dodoma kama kuna utalii. Lakini yote haya yanatuthibitishia kuwa Dodoma ya zamani si Dodoma ya sasa. Dodoma ya sasa si Dodoma ya zamani. Karibuni sana Dodoma. Dodoma fahari ya Watanzania.
Pongezi za dhati kwa awamu zote za kiserikali kwa kuendelea kuishi kwa matendo nia hii njema kwa mkoa wa Dodoma kama kitovu cha kufikika mikoa mingine yote ya nchi yetu, kwa hatua za kimaendeleo zilizofikiwa na zinazotarajiwa kufikiwa, ni dhahiri zinaakisi hadhi ya kuwa makao makuu ya nchi. Hakika Dodoma ya sasa si Dodoma ya zamani. Dodoma fahari ya Watanzania.